Rafiki yako?
Eh.
Na unaniamini?
Nakuamini sana sana.
Kweli? Nikuulize swali?
Niulize.
Hivi hizi habari ninazosikia hapa kijijini za kweli?
Habari gani?
Kwamba wewe mchawi. Tena upo peke yako na bibi yako.
Wananisingizia hizo habari.
Kila sehemu unayopita kijijini hapa habari za wewe na bibi yako. Hivi kweli wanaweza kukusingizia?
Nishakwambia hamna kitu.
Niambie, mimi sitosema.
Kutoka uje upande wangu wa pili. Usiogope, wewe rafiki yangu, siwezi kukuzuru. Lakini ukimwambia mtu yote utanijua mimi ni nani.
Sawa.
Haya, tuondoke. Tuondoke, tunaangalia.
Vipi?
Utakuja kuniua na pressure mimi.
Kisilo kaka.
Niambie.
Naona siku mbili hizi naona sikuelewi. Una matatizo gani?
Unaelewa kivipi labda unachomaanisha?
Naona mtu mmoja ambaye kama unayekosa furaha kwa kipindi hiki. Na hapo mwanzo haukuwa kama hivi. Shida nini?
Unajua rafiki yangu, labda nikwambie kitu kimoja. Mpaka leo hii katika dunia hii najihisi mtu mwenye kukosa bahati kabisa. Yaani najihisi nimepoteza kila kitu. Au kama sijapoteza basi ndo nitakuja kupoteza kila kitu.
Ni kitu gani hicho?
Rafiki yangu, ina maana hapa bado hujanielewa ninachomaanisha nini?
Kisilo, unajua mimi na wewe wakati wote tuko pamoja. Sasa ikiwa jambo lako unanificha mimi, na mimi kama nitakuwa na la kwangu nikakuficha, utanifikiriaje mimi?
Mimi rafiki yangu, labda nikwambie tu ukweli. Nakwambia ukweli ambacho kinachonisumbua, ambacho iko kitu kinaniumiza moyo wangu, ndio kinachonisababisha mimi kukosa amani. Mapenzi ndio yanonitesa, pia ndio yanonisumbua mapenzi.
Kipwe. Kipwe.
Maganga.
Maganga ukae. Naona unaendelea hapo na pilika zako.
Somo Malkia, kama unavyojua katika kijiji chetu, bila kujishughulisha ni sawa na jembe lililokuwa halina mjembe.
Sawa sawa. Sasa Kipwe, jana kuna maneno ulikuwa unaongea. Kwa hiyo maneno ulikuwa unazungumza sijaweza kuelewa. Kwa hiyo naomba uniambie ulikuwa unamaanisha nini zile kauli za jana zilikuwa unaziongea.
Malkia, kiukweli hakuna chochote ninachokijua. Nilikuwa nafurahisha baraza tu.
Mbona kama unanidanganya Kipwe? Kipo kitu ambacho unachoweza kunificha. Kwa hiyo nakuomba tu uniambie ukweli. Nipo kupatia chochote kile ambacho kitu unachokihitaji.
Hapo kwenye kitu chochote hapo Malkia, kama imenigusa hivi. Kiukweli Malkia wangu, sina chochote ninachokuficha. Haki ya Mungu.
Ni kweli? Haujui chochote?
Kweli.
Ah, sawa. Kaendelea na majukumu yako.
Kiukweli mkewe chifu ananitaka kimapenzi. Sasa mimi nakwambia hivyo unacheka tena blaza.
Kisilo, yaani ndugu yangu umepata tunu na umebahatika kutunukiwa. Kwako ni mzigo mzito.
Unasema?
Mimi ninachokushauri, kama amekutunuku, pita naye.
Nipite naye?
Pita naye.
Kaka, wewe ni mtu wangu wa karibu. Leo nimekuambia ukweli wangu, kinachonisumbua. Unanishauri hivyo kweli? Nilijua labda utanishauri vitu vya maana. Unaniambia hivyo, unataka unishauri hivi kaka kweli?
Kisilo, mimi hapo mwanzo niliwahi kumtongozaga mke wa chifu.
Unasema?
Lakini alinikataa kata kata na hakutaka hata kuniona. Kama wewe umebahatika kukutana naye na akakuelekeza kama anakuhitaji, pita naye, tatizo liko wapi? Kisilo, acha ujinga. Mkewe mfalme amekutunuku, alafu pia unaona kwako kama ganzi. Bahati hiyo kama ningeipata mimi ningekushirikisha, na imani ungenikubalia. Na wewe nakuomba unikubali ninachokwambia.
Unajua, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sio kama labda sitaki, ila ninamuogopa mfalme akisha kuja kujua ukweli upo wapi.
Kisilo, mfalme atamwambia nani wakati wale wake zake mfalme tunatembea nao mimi na wewe? Wanapokwenda tunatembea watu wanne, mimi, wewe, mke mkubwa na mke mdogo.
Hivi unajua kama hii ni hatari?
sasa unadhani Sasa mtu amekupenda mwenyewe, wewe unafanyaje?
Sawa, hebu tuondoke kwanza. Unachotaka kutoka kwangu mimi kitu gani? Kunitafutia matatizo, si ndio?
Hamna. Sio na wasiwasi kuhusu swala la matatizo. Hapa swala ni moja tu, wewe kunikubali basi.
Hivi malkia wangu, unadhani itakuwa rahisi kweli kwa unavyofikiria?
Kivipi?
Mimi naomba tu unipe muda nitafakari zaidi. Usijali, tarajia au tegemea kupata majibu mazuri. Naona unaje?
Sawa.
Kweli.
Fanya hivyo. Swala zuri sana.
Sawa. Sina neno.
Melina. Wenzetu.
Unaogopa nini mjukuu wangu? Usiniogope. Mimi kuna kitu nataka unisaidie.
Ni kitu gani kwa bibi?
Nataka tusaidiane kuangamiza himaya yote ya Inguma.
Itawezekana vipi?
Nataka nikupe uchawi kidogo ili kuangamiza kijiji hiki cha Inguma pamoja na ufalme wake wote.